Wakati wa kura hiyo ni tofauti, lakini saa hii tusikizane kujenga manyumba, tusikizane kujenga mambo ya afya. Hii ya SHA, wale wanapinga, wacha niambie nyinyi, kwa sababu SHA si NHIF. Mama akienda kujifungua hapa Rumuruti level 4, akijifungua bila cesarean analipiwa 10,000, anaenda nyumbani. Akienda kupitia cesarean kwa upasuaji analipiwa 30,000. Wale wa Kenya wanaenda kuoshwa figo kila siku kwa wiki mara mbili, SHA inawalipia. Uliza wale watu wanaenda dialysis, and the doctors are here, the CEOs are here. Unajua hatusemi uongo kwa sababu hata tuko mbele ya kanisa. Mtu anakuambia SHA haifanyi. Kwa miezi 9 we have mobilized 70 billion. We have paid over 65 billion. We have treated primary health care pekee. Katika hii, na hii nimeona leo gazeti, katika hii SHA iko component number 1, level 1, 2, level 3, dispensary, health center na level sub-county hospital. Mkenya akienda kutibiwa kama outpatient, mnisikize, ile homa, malaria kidogo, unaenda unatestiwa typhoid, unatibiwa, unarudi nyumbani, bora ukuwe member wa SHA. Si hata ile SHA ya kulipa, jiregister tu SHA. Hiyo hospitali itakutibu na itakwambia enda nyumbani. Hiyo pesa imelipwa na serikali na hawa wajumbe, these members of parliament, this year alone they have appropriated 13 billion. It's called primary health care. Lakini bado tuko na mahospitali za county ambaye zinafanya co-charging. And I want to ask our governors, that is against the law. Mkenya akija outpatient, bora yeye ni member ya SHA, anatakikana atibiwe bure, aende nyumbani na apewe dawa. Hata ukimwambia anunue kitabu ya exercise book, mukatae, msikubali, na mupige simu star, mupige 147 call center yetu, na useme kuna hiyo hospitali hapa outpatient inatucharge. Unajua hii Kenya wakora wamejaa, na wale wanapinga SHA ni wale ambaye tumefunga mahospitali yao, wanaibia watu. Mama hajajifungua, wanasema amejifungua. For you, and these doctors are here, for you to provide that a mother has delivered in an hospital, you must provide the birth notification. Am I right? Sasa kama ile karatasi ya kisheria, mtoto akizaliwa si lazima uwe na form inajazwa ya birth notification. Sasa wewe una claim pesa kwa SHA na hakuna birth notification, hakuna kitu ya kuonyesha mtoto amezaliwa. We will not pay you and we will arrest you. Mnanisikia? Si mimi nimewafundisha wa mama, mimi sasa nitakuwa mkali kwa mambo ya afya. Na hii SHA inshallah itafanya kazi, kwa sababu nchi nyingi kiAfrika mawaziri wengi wa afya wananitafuta kila siku, wananiambia tunataka tuchukue mbinu zenu, we want to learn your universal healthcare coverage. Hata mimi najua hii Rumuruti wa Somali wako, si ndio? Ile watu wanazunguka Kenya kila village wakifanya biashara ni Wakikuyu na Wasomali na Wakisii. Si mnajua hivyo? Na nyinyi ndio mnataka Kenya iungane. Hiyo kwa maslahi yetu. So mtu asiwapeleke kwa hii kona.
Sasa unaona hata mtu anaongea juu ya viongozi wataungana. Wewe simama tu, utabaki peke yako. Kila mtu anatoka, kila mtu anatoka, kila mtu anatoka. Usiharibu Kenya. Mimi nimefanya na Mheshimiwa Kibaki wakati ilikuwa ngumu sana, ngumu kabisa. Nyinyi mnakumbuka? Mpaka hata katiba akashindwa, akavunja serikali, akafukuza wengine. He was a very astute and dependable leader. Mheshimiwa Moi alipeana Mheshimiwa Kibaki ikiwa Kenya nchi moja iko na pamoja. Mheshimiwa Kibaki alipeana Kenya ikiwa nchi moja kwa Mheshimiwa Uhuru. Mheshimiwa Uhuru amepeana Kenya ikiwa nchi moja, one unitary state, to President Ruto. You look at our neighbors. Tuko na nchi nzuri sana. Usiletewe hii upepo. Unaona hii upepo inaitwanga wild wind. Hii inazunguka hii. Hiyo wild wind hakuna mahali inaendanga. Na hiyo wanasiasa wengi tunajua. So sisi tunataka serikali ifanye kazi. We want the leaders of all political persuasion to unite for the sake and the development of the people of Kenya. For Kenya to go where Singapore is and Malaysia is, leaders must unite. Leaders must unite behind the religious leaders. They must unite our people.
Tulikuja ofisi yako na Secretary General wetu na Deputy Secretary General. Ukatusikiza, ukatusikiza, ukatuambia nitakuja. Mimi nikaona tayari you have covered Faith. Juu ulituamini bila kujua kama kuna hospitali ama hakuna hospitali. Nikaangalia Hope. Tulipokuambia tunapangia hospitali kubwa, ukatuamini pia na ukasema hiyo hospitali itakuwa na kama serikali tutawashikilia. Kitu ya tatu, ile upendo umetuonyesha siku ya leo. Tumeambiwa theme yetu leo ni breaking barriers, restoring the bond. Mheshimiwa Duale, ungechagua kutuambia leo ni siku ya Sunday, leo ni siku ya kanisa. You have broken the barriers and restored the bond. Ukafika huku kwetu ukasema ni lazima ushikane na kanisa yetu ya PCEA na usaidie watu wa Laikipia tupate hospitali hapa. Ya mwisho, Mheshimiwa Duale, nitakwambia Matthew 25 kuna the story of the talents. Na ile vile watu walipewa talents, tajiri yao aliporudi aliwauliza umefanya nini na ile talent ulipewa. Kwako mbele ya Mungu utasema ulipofanywa waziri wa health ulihakikisha na ukasaidia PCEA kufungua hospitali katika Laikipia County. Juu nilipochaguliwa kama mama county, waziri, nilikuwa naanza mazishi huku Sosian, naingia Mukogodo West, kabla nimalize Mukogodo West naitwa huku Wangwashe, naitwa Githega, watu wetu wameuliwa na majambazi. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda kwa mazishi, najipiga kifua nasema hakuna mtu mwingine atauliwa huku. Siku moja nikajiuliza na nikakumbuka kitabu cha First Samuel, pahali Daudi alisema, "You come to me with a spear and a javelin, but I will come to you in the name of the Lord." Hiyo siku niliomba na nikaambia Mungu, tusaidie Laikipia tupate usalama. Kupitia kwa His Excellency Dr. William Ruto akatuahidi Laikipia watu wetu watapata usalama na wataacha kuuliwa na kusumbuliwa. Leo hii Waziri Duale, tunamaliza miaka 2 tukisikia nduru moja katika hiyo miaka 2. Kitambo tulikuwa tunasikia nduru kila wiki. Hiyo mimi nashukuru Mungu. Na Wakristo wenzangu, First Thessalonians inatuambia God loves a grateful heart. Tunaweza kuwa tumesukumwa, tumesukumwa, tunasahau kushukuru Mungu. Mimi kama mama county, afadhali nikose kitu kingine chote na watu wangu wakuwe na usalama.
Iliwachukua wana wa Israeli miaka 40 kufika Kanani. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Leo hii Rais Mheshimiwa Daktari Ruto amechaguliwa miaka 3 na wengine wanaanza kurukaruka hapo akisema one term. Leo hii mimi nilikuwa nimechaguliwa na Jubilee, na manifesto yetu ya Jubilee ilikuwa na kitu inaitwa low cost housing, ilikuwa na kitu inaitwa universal health coverage. Lakini kwa sababu ya uoga, kuna wengine walikuwa wanaweka mguu, wanaona hapa ni moto, wanatoa. Daktari William Samoei Ruto amekuja, ameanza kututoa kwa safari ya watu kuishi kwa slums na kwenda kwa manyumba ambaye iko na heshima. Alafu wengine wanaanza kusema, oh, sijui nini, sijui housing levy. Tutalipa housing levy ndio watu maskini wapate manyumba ya kuishi.
Lakini siwezi kosa kusema hapa tunaishi tukiwa watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Na kwa muda sasa tumekuwa tukiishi mzuri sana. Lakini kuna kisa imefanyika hapa Marura. Tunaomba watu wetu, tafadhali, vile tulikuwa tunaishi hapo mbeleni tuendelee hivyo. Sisi hapa tuko na watu aina zote. Tuko na Wakikuyu, tuko na Wakalenjin, Wasamburu wako, Wapokoti wako, Wasomalia wako, Wakisii wako. Hapa hakuna kabila ya Kenya hutapata. Sisi tunaishi, Bwana Mheshimiwa Waziri Duale, tunaishi kama chakula ingine inakuliwanga na Wakikuyu inaitwa mukimo. Mimi nauliza security team ambayo iko hapa, tuangalie hii maneno. Kuna wakati tulikuwa na shida kubwa sana pande hiyo ya Marura, tuiangalie kwa sababu juzi mnajua ile incident ambayo imefanyika huko. Sisi tunataka tuendelee na amani.
Saa zingine hatuelewi kwamba maneno ya Mheshimiwa Rais ni kama kupanda mbegu. Alipanda mbegu, sasa imeanza kumea, na Wakenya mtaona mazao, na tumeanza kuyaona. Ukiangalia mabarabara nchi yetu, Nairobi kila mahali ukipitia, hata jana nilikuwa Nyandarua, hata hapa Laikipia, miradi ya kila aina. Tukiendelea hivi, siku moja tutasema zile mbegu ilipandwa imeanza kumea. Kwa hivyo tuendelee kushikilia rais wetu, na mimi kama foot soldier wa rais wetu nina amani ya kwamba nchi yetu itabadilika kabisa, itabadilika forever.
Nina raha moyoni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kumtegemea Yesu, Yesu, Yesu na yake kweli, kumtegemea kabisa, kukuba.
They register, they come to the triage.
Na wageni wetu waheshimiwa, karibuni sana. Tunafunga program zetu.
The patient will sit there. They put their head here and their forehead.
I am used to this thing.
You know this
Professor Masinde is my doctor.
Oh, yeah, so after we assess.
This is the ophthalmology machine.
Yes.
She's the one in charge of the clinic, specializing in the eye, be our flagship.
Kidneys, they have problems. So this is the ophthalmoscope, it's the final one. Yeah. And then we have also glasses. We'll be doing refraction. If you have a problem with glasses.